Lakini nikafikiri huku tunanunua ndege, tuweke pia na mkakati madhubuti wa kuboresha viwanja vyetu vya ndege. Kiwanja cha Kigoma, kiwanja cha Tabora, kiwanja cha Mwanza, kiwanja cha Mbeya, hii mikoa mikubwa mikubwa, kiwanja cha Arusha pale mjini, tunao Kilimanjaro, lakini tunao Arusha Airport. Hebu tuboreshe. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitanie kidogo tu hapa. Hizi ndege zetu ni nzuri na zinafanya kazi nzuri, lakini mle ndani nako tunao waajiri wale ma air hostess. Hebu tuangalie ma air hostess ambao hata wakiitwa mle kwenye ndege, unamwita air hostess akigeuka hivi abiria anaona kweli tuna ma air hostess humu ndani. Lakini ninaangalia kama vile, mtanisamee, ndio maana nimesema ili nilizungumze jamani. Unakuta air hostess, sijui mnatumia vigezo gani, mfupi, hana mvuto wa kuifanya ndege yetu ya Tanzania ionekane. Leo mimi Hasna hapa nimezeeka na miaka 50 na, lakini ukiniweka mle,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Hasna, taarifa ya Msukuma tusikize.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Msukuma ananiharibia.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kumpa taarifa, kumpa utaratibu kuhusu utaratibu Mheshimiwa Hasna kwamba huu ubaguzi anaoutaka, sisi binadamu tunatofautiana.
Utaratibu.
Wengine tunazaa watoto hawana hizo shepu ambazo anazitaka, lakini tunazaa wafupi, tunazaa weusi. Sasa tutakuwa na mizigo ambayo tumeisomesha, halafu kwenye ajira kunakuwa na ubaguzi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante, hiyo taarifa nzuri, wafupi pia wazuri, Mheshimiwa Hasna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa ya air hostess lazima awe mrefu aliyenyooka. Akiwa mvulana, akiwa msichana, awe mrefu aliyenyooka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hilo lizingatiwe. Ndege zetu zinafanya kazi nzuri, tunataka na ma air hostess pale wawe na mvuto ili abiria wanaposafiri waweze kuona, tofauti na ilivyo sasa.